Anasema kwamba shida yake ilianza kama ujauzito. Kwa hiyo wakatoka kule kijijini kwao wakaja Kahama, walipomfanya uchunguzi hawakugundua chochote. Aliporudi sasa nyumbani akaendelea tu kuwa anaenda kutibiwa kwenye hospitali za kawaida, lakini alikuwa anajisikia kama anatapika sana, lakini tena huku chini anatokwa na damu. Akipata hiyo changamoto alikuwa anaenda hospitali anatibiwa, anarudi. Wakaamua tu kukaa sasa. Baadaye mwezi wa tatu akaanza sasa kuumwa tena. Kile walichokiona Kahama wakampa rufaa kuja huku, na hapa alipokuja kupimwa wakaona vile vile, wakamwambia kwamba matibabu yake ni kufanyiwa upasuaji, na ndicho alichofanyiwa. Kwamba ni kweli alishawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji, lakini yule mganga wake anasema kwamba hakuona chochote, alikuwa anampa tu dawa za kutumia, na bahati mbaya mganga akawa amefariki, kwa hiyo akabaki hivyo hivyo tu. Alikuwa na hali mbaya sana. Walipomfanyia upasuaji wakalitoa lile likiumbe mle ndani, akajisikia vizuri. Na toka juzi alikuwa anasikia sikia vibaya, lakini leo toka amemwondolea ile mpira aliyokuwa nayo anajisikia vizuri, na leo amelala usingizi mzuri.